To get medicines for our households.
Kufuatia ongezeko la uharibifu wa misitu nchini pamoja na uvunaji mkubwa wa miti kiholela, vikundi mbalimbali vya kijamii vimejitokeza kuanzisha juhudi za kurejesha uoto wa asali ama uoto asili. Miongoni mwao ni kikundi cha Rotary kilichoko Ngong ambacho kimepanda miti katika msitu wa Muguga ulioko eneo bunge la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu kama njia ya kurejesha uhai wa misitu nchini. Wakizungumza wakati wa zoezi la upandaji wa miti 100 kama sehemu ya maadhimisho ya siku 100 tangu kuanzishwa kwa kikundi hicho barani Afrika, wanachama hao walisema wameungana na serikali.
Rotary focus areas of environmental protection. And the members of RC Ngong Road are joined by other club members and other organizations as we plant 100 trees. Planting 100 trees is quite thematic to us because Rotary is celebrating 100 years in Africa. And we are really proud of this event.
Tunaona kwa nchi yetu tuko na shida kwa sababu kwa vile watu wamekuwa wengi, matumishi ya miti imekuwa mingi, na kwa hivyo miti imekatwa sana, na ndipo tumepata hii mambo ya climate change. Na kwa to correct ama kurekebisha hii mambo ya climate change, tunafaa kufanya mambo ya upanzi wa miti ama kupanda miti.
So by us adding trees, that's one thing that we're doing to make sure that we're giving back to the planet. We have seen a lot of deforestation, and that is something that is going to affect us into the future. So we are doing our part today as Rotarians to make sure that we're able to plant.
Hamasa ya ugonjwa wa kifafa inaendelea katika kaunti ya Taita Taveta kwa wahudumu wa afya.